Kijiji cha Sibanduki Ng'o tayari kimefunguliwa rasmi kwenye viwanja vya Furahisha huko jijini Mwanza, ambapo wakazi wa jiji hilo na maeneo jirani wao wameonekana wanaendelea kujipatia huduma mbalimbali zikiwemo za manunuzi na matengenezo ya visimbuzi vya Azam TV, bila kusahau wateja wengine wa bidhaa za Azam kama unga na vinywaji. Afisa mauzo wa kanda ya Ziwa Abdul Kadir Kimaro amesema kijiji hicho kitakachohudumu hadi Juni 2 kimelenga kukata kiu na maswali ya wateja kuhusu bidhaa zote za Azam ikiwemo za visimbuzi na Azam Pesa.
Leo hii na siku zijazo mpaka tarehe 2 mwezi wa 6 tutakuwa hapa uwanja wa Furahisha mjini Mwanza kuwaletea wateja wetu walio katika mji wa Mwanza na vitongoji vyake huduma zetu za Azam TV. Hapa kiwanjani tunawauzia decoder za Azam TV za dishi na decoder za antena kwa bei elekezi. Pia wanaweza kujipatia runinga safi kabisa ambayo tumeshirikiana na Mr. UK, ambao runinga hiyo wanaweza kuipata kwa shilingi 350,000 tu. Runinga safi kabisa kisasa inchi 32 ikiwa imeunganishwa na huduma ya Camcard na kifurushi cha mwezi mmoja kwa 352,000 tu. Wapo watu wa Bakhresa Food, wapo watu wa Azam Pesa, na tunatarajia kuwa na watu wa unga vile vile watakuwepo hapa vile vile waweze kuonyesha bidhaa zao kwa wananchi. Na baada hapa tuna mpango vile vile wa kuwafikia sehemu nyinginezo katika mikoa ya jirani, lakini tarehe na siku tutawataarifu itapokuwa tayari kuwafikia sehemu hizo.
Wateja wengine wengi wanakuja na visimbuzi ambavyo vinakuwa tayari vimeshaungua ndani. Hii inasababishwa na connection ya power kutokea kwenye solar panel ambayo inakuwa haina solar control, ambao mtu ana connect kwenye betri ambayo inatoa voltage kubwa kuingia kwenye kisimbuzi ambacho kinahitaji voltage 12. Kwa hiyo inachangia sana katika uharibifu wa vingamuzi vyetu. Unakuta mtu anajaribu kusave cost ya kununua adapter ambayo ni bei che au zile adapter ambazo ni bei rahisi, kwa anaenda kununua zile adapter ambazo hazina vigezo vya kutumika katika visimbuzi vyetu.